Anataka kujua kwa nini dawa haitangazwi na inasaidia watu. Nikaona ni vyema leo niweze kulitolea ufafanuzi hilo, na ndio ilikuwa nukta yangu muhimu sana wakati naandika barua kwa mkono wangu kumwandikia rais wangu, kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kusema watu watoe ushauri, wasilalamike tu. Na kweli unapochukua muda mwingi kulalamika, maana yake huna ufumbuzi wa kile unachokilalamikia. Lazima utafute njia ili uweze kufika sehemu unaotaka kufika. Kulalamika si njia nzuri. Njia nzuri ni kutafuta ufumbuzi wa kile kinachokukwaza ndani ya safari yako au ndani ya maisha yako. Hii ndio njia nzuri kwa mtazamo wangu mimi kama TR Msigwa, nafikiri hiyo ni njia nzuri zaidi. Nilimwandikia barua kwa sababu najua mifumo ya nchi yetu jinsi ilivyo, na moja ya pointi nzuri au nukta nzuri ambayo mimi nilikuwa naiona ibadilishwe. Ndio maana nikaona waziri anaweza kufanya hivyo, lakini anaweza zaidi kufanya hivyo ni mkuu wa nchi. Kwa mfano, mama huyu aliyokuja kuniambia, aliniambia wakati anafanya kuwahudumia wagonjwa, mtu mmoja alionyesha dawa ya kuongeza CD4. Walimfuata watu wanaojiita wataalamu. Mama yule kwa roho safi kabisa akaenda kuwaonesha. Alivyorudi akakuta imepigwa alama ya zuio, haruhusiwi kuingia katika eneo husika. Taaluma ya mama yule ilipotea na hakuwafaidika chochote na kile ambacho yeye alikuwa anakijua. Kinachofanyika ni nini? Kakaa mtu ofisini anasema yeye ni msomi, anafanya tafiti ya kisayansi au ya kitaalamu, anakuja kwako anakwambia nionyeshe mti wako. Akishauona mti wako unampa maelekezo namna inavyofanya kazi, alafu yeye anakwenda kuifanyia utafiti. Kwa mtazamo wangu mimi TR Msigwa, huu ni wizi. Ni wizi wa kistaarabu. Yaani unatoa taaluma yako unampa mtu ambaye hujui wewe utanufaika nini. Umetengenezwa mkataba, makubaliano ya kisheria. Unaweza ukatoa taaluma yako, mti wako, kila kitu chako, wao wataendeleza jambo hilo, wewe utakuwa nyuma. Nukta ya pili hii vile vile, huu ni wizi wa kitaalamu. Kwa nini usiwezeshwe wewe mwenye taaluma yako ili uweze kuizalisha kwa wingi, ili uifanye katika mfumo ambao ni mzuri zaidi, ili watu waweze kunufaika? Sasa mwenye uwezo wa kusimamia au kuamrisha katika nchi nyingi ni rais, sio mtu mwingine. Waziri anaweza, lakini rais anaweza zaidi. Ndio maana niliona watu wengi wana dawa zao, lakini wanashindwa kuwakabidhi watu fulani, wanaona bora wafe nazo au waendelee kuzitoa katika mazingira ambayo sio rafiki, ambayo inaweza ikawasaidia watu wengi. Mwenye uwezo wa kulifanya hilo ni kiongozi wa nchi husika. Na kwa nini? Wagonjwa ni wengi mno. Kuna wagonjwa ambao wameshindwa au wamechoka, hawakupata mafanikio kwa dawa mnazowapa. Kama raia wenu, mnatafuta suluhisho gani la kuwasaidia raia wenu waliokutana na changamoto hiyo? Kwa sababu moja ya nguvu ya taifa ni raia husika. Unapokuwa na raia wengi ambao ni wagonjwa, maana yake nguvu kazi ya taifa inaendelea kupoteza mwelekeo. Kwa ni lazima mpanue wigo zaidi, muwe mna njia mbili. Mgonjwa anavyokwenda hospitali husika, anaamua aende kwenye tiba ya miti au aende kwenye tiba ambayo inajulikana kwa jina maarufu tiba ya kisayansi. Kwa hiyo barua nilomwandikia kiongozi wa nchi ilikuwa ina falsafa pana. Yaani mtu mwenye akili yenye kukua anaweza akatoa Barua nyingi zaidi au meseji nyingi zaidi ambazo zina msaada mkubwa kwa taifa husika. Lakini pili au tatu, kwa nini tusubiri taifa C au taifa B wao watengeneze ndio taifa A itumie? Kwa nini msitumie maarifa yenu, mali asili zenu, nguvu yenu mlokuwa nayo kutatua changamoto zinazowakabili? Kwa nini kila mnalolitaka mpaka mpate msaada kutoka kwa mtoto wa wenzako? Ndiyo maana unasimama hata kwenye taasisi yako bila haya, unasema kwa lugha ya kitaalamu. Wewe ni Mdigo, lugha ya kitaalamu kwa nini isiwe ya Kidigo? Kwa nini iwe ya Kiingereza? Kwa nini Mkorea hasimami kwenye bunge lake au kwenye taasisi yake akasema lugha ya kitaalamu akazungumza Kiingereza? Kwa sababu anaamini kwenye ndoto yake, anaamini kwenye maarifa yake, anaamini kwenye asili yake. Waafrika walio wengi wanashindwa kujinasua kwa sababu ni akili tegemezi, au kwa mtazamo wangu uhuru wa kiakili haujawa madhubuti. Ndio maana utaona mwanaume mzima kama Zuzu hawezi kuongea lugha yake mwanzo hadi mwisho, lazima akopi lugha kutoka nje ya taifa lingine kwa kudhani lugha hiyo ni ya wataalamu na wao ndio wataalamu zaidi, yeye sio mtaalamu. Kwa hiyo watu wa namna hii